Kwa mtumishi wa Mungu unatuletea migogoro, manake wewe huna hekima. Kwa hiyo tumia unabii wako ule na ufunuo wako kwa sehemu ya kuweka watu salama, sio kuwaletea kwenye shida. Jamani, naeleweka? Jambo langu la pili ni kwamba tumeingia kwenye wakati mgumu ambao serikali ya Tanzania na serikali yetu ya Kongo na UNHCR walikaa kwa ajili ya kujadili swala letu la kurejea nchini kwetu. Na hii ndio ilipelekea zoezi ya sensa kufanyika. Si tunafahamu hiyo ndugu zangu? Ndio. Tunafahamu hilo eh? Ndio. Mazungumzo yalifanyika mwaka jana ndio imepelekea zoezi ya sensa. Sasa kitu kimoja ambacho nilipenda nije kuongea na wana Methodisti. Tunahojiwa sensa, je, utarejea Kongo? Unasema ndio ama hapana? Sasa hiyo swali haina shida sana. Sio kwamba ukisema hapana ndo hautaenda. Naweza kusema ndio ndo ile tu ni takwimu wanatafuta. Wale hiyo sio wapi pressure, si ndio? Ila shida yangu mimi ni kwamba tunaendaje Kongo wakati sisi Wananyarugusu hatujakuwa kimoja? Ifike sehemu Mfulero amuone Mbembe ni ndugu, Mbembe amuone Mrega ni ndugu, Mushi amuone Mfulero ni ndugu. Naeleweka? Mshimnyaka amuone Mshivilemba ni ndugu. Sasa kama sisi tu Warega tutatengana, Wafulero tutatengana, Wabembe sisi kwa sisi tutatengana, Kongo tutaisaidia. Kama Lobolo tutaipinga hapa kanisani. Jamani, Methodist ni kanisa ya nani? Ni kanisa ya nani? Ni kanisa ya nani? Sio ya Wabembe, sio ya Bashibeni.
Amen.
Naeleweka eh?
Ndio.
Methodist ni kanisa Kila kabila ana ruhusa ya kuingia hapa na kila taifa ana ruhusa.
ya Mungu.
Mchungaji, kati ya kitu ambacho tunatakiwa tupambane nacho Methodist ni kupinga mtu yoyote anaita aina yoyote ya ubaguzi hapa.
Amina.
Na sisi hatukubaliani na hilo. Sisi sote ni Waafrika, sisi wote ni Wakongomani, tupendane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bashi beni tuviache, si ndio eh? Hapa tuko na taifa moja na Kristo ambayo tumetakasika kwa damu ya Yesu, si ndio? Ukiona Mkristo anaulizana vichumba, ule ni mpagani na mbinguni utaingia. Unatakiwa muulize kwamba kupitia kile kitabu cha Yohana 1:12 wote walizaliwa kutokana si kwa damu na nyama bali kwa mapenzi ya nani? Ndio maana tumezaliwa sisi wote ni wana wa Kristo, hatuko Barega, hatuko Wafulero, hatuko Warundi, sisi wote ni wana wa Mungu. Na mimi taarifa ambayo nakuja kuitoa kwa watu wa zone yangu ya kwanza, zone yetu tutafanya sensa mwishoni kabisa. Si neema eh?
Ndio.
Kwa hiyo nimeambiwa wale ambao wako Morogoro, wako Shinyanga waingie. Waambizeni wiki ijayo walioko Morogoro na Shinyanga waingie kambini. Sawa eh?
Ndio.
Zone ambayo iko kubwa na watu wengi ni zone ya 6 na imeisha. Wakiingia zone ya 5 ni mtiririko tu, siku moja inaweza ikaisha. Kwa hiyo zone ya kwanza ndio tunaelekea. Kwa hiyo wale wote wenye shida za uraia muhakikisheni mko na vitambulisho vyenu. Sawa eh? Ili waende kuwakagua. Wale wote ambao walibadilishiwa sijui jina sijui nini, mnione pale wale watu wa zone ya kwanza ili tuwasaidie. Sawa eh? Wale wafanyabiashara ambao walifungiwa na manjenje, msiendi kule eti kwamba mtafunguliwa. Kesho siku gani?
Jumatatu.
Wanapita nyumba kwa nyumba ili kuangalia kweli biashara umeshafunga. Kwa hiyo wakikuta bado na biashara, utaratibu ni ule ule, unaendelea kufungiwa fomu. Kwa hiyo ukitaka usalama wa fomu yako, achana na zile shughuli ambazo serikali inakataa, si ndio? Usalama mzuri tu ni kwenda tu vizuri na sheria za serikali, na tutaki tupinge serikali, si ndio? Baada ya kusema hayo, watu wa Methodist tunawashukuru sana, tunawapenda. Hii sio mara ya mwisho, tutakuja tena kwa ajili ya kuwaoneni, lakini ujumbe wetu mkubwa, tupendane, ni jambo la muhimu na Mungu ni upendo. Bwana tubariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Wageni wetu tunashukuru Mungu na tunawashukuru tena kwa onyo hayo, maonyo hayo.
Tunayashukuru. Mbarikiwe. Amen. Na salamu zetu mtaenda zisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura 3 mstari wa 16. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 16 inaongea hivi: Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Bwana awe pamoja nanyi. Amen. Mbarikiwe. Tuwakaribishe sasa. Tutasema maana mlikuta tayari tulikuwa tulishakaribisha wageni. Na japo tulikaribisha wageni na nyinyi wageni nao mmefika. Sherti tuwakaribishe. Amen. Tutasema 1 2 3, tunawakaribisha. Tunawakaribisha. Baadaye tunawasabai na kisha tunapiga makofi na furaha. Tena tunasema karibuni, msiishie leo. Karibuni tena. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Amen. Nitauliza naye mchungaji jina lake ni nani? Si ndio hivyo? Kwa Warundi mimi naitwa Kurwa. Kwa Wabembe naitwa Ungwa. Ungwa Abwe. Amen. Yaani Kurwa si ndio ule mkubwa? Kwa Wabembe naitwa Ungwa. Amen. Tunasema karibu tena, msiishie kwa leo. Na Dezone tunashukuru kwa jinsi ulivyotuletea wageni ambao wametushauri, wametuonya. Maana na sisi tunasikitika sana kuona vijana wasichana wetu jinsi wanavyorendera, tena wamama, mtu ambaye ameibiwa tena anaenda anabebana na vyombo. Tunasikitika sana. Najua wamama wanasikia na wababa wanasikia. Amen. Kuna jambo lingine ambalo mmetuonya ni kwamba kwa kweli mama ni mlezi mkuu. Hata mtoto awe mzee na mama yuko, mtoto anatumainia mama, sivyo? Mama ni mlezi kuanzia mtoto kuzaliwa hadi miaka 6, mtoto anaishi na mama. Miaka 6 kuendeleza tunampa sasa baba. Tunakuwa sasa washauri wawili. Na kwa hiyo tunashukuru kwa onyo na mashauri. Amen. Mbarikiwe viongozi wetu. Asante.